Majibu yenu hayatutoshelezi.
Mnabadilishwa.
Tumewaheshimu, mmetuomba wiki, tumewapa mpaka mwezi na wiki moja.
Mkishauliza maswali mnahamishwa, mnaletwa mengine.
Leo mnatuletea majibu ya kisiasa.
Sio sahihi.
Sisi sio wanasiasa.
Sisi ni baba
Wewe mwenyewe ndio unaandika.
Wewe umekuja mpya, lakini tulimwamini Mwakalebela mpaka ameondoka.
kiongozi nyuma ya Mwakalebela ni jana.
Na wewe hutoweza, wewe nenda. Mheshimiwa, wewe nenda, aje mwingine.
Nimewaambia mimi ni mgeni, nimefika asubuhi.
Leo.
Sasa leo bajaji inakiuka ruti kwa nini?
Sasa mkiwa mnaongea namna hiyo
Ni vijana, nao pia wanachafukwa.
mimi nachoshukuru Mungu kwamba mkuu wa mkoa ameunda nini kamati.
So leo
Na kamati sasa naambia mimi
ndio tuna hiyo sasa, ndio ya kwetu ya kila
Sawa, ngoja, sawa, mwache.
sikiliza sasa, wewe
siku.
Sio leo.
sema sio leo.
Sawa, twende.
Unajua hili swala ni mchakato.
Ni kweli?
Swala hili ni mchakato, na uzuri huu mchakato umehusisha wadau wote. Mimi nilichokuja kukigundua hapa, kuna watu hamna taarifa sahihi.
Taarifa za nini?
Taarifa tunazo.
Kama zipi? Ngoja kwanza.
Kila kuna vikao tu.
Unao ipi? Mimi nawaahidi kitu kimoja.
Taarifa ipi ambayo una imani sisi hatuna?
Mimi nachoomba kitu kimoja. Ingizeni magari barabarani, alafu viongozi
Ndio.
Babari
wa njia zote.
Mpaka imalizike ile kwanza.
turudi.
Yaani mpaka ili limalizike,
Turudi.
Oya.
Babari haturudi.
tumeumia baba,
Sasa
Mnasikiliza au tunaongea?
tumeumia. Jana yenyewe tumetoa taarifa pale Central jana.
inamalizika vipi? Kwa sababu
Tumetoa taarifa pale kwamba hivi hili zoezi ambalo ndio liko leo lilikuwa liwepo leo.
okay fine.
Jana ndo tumelitolea taarifa na siku zote na mchakato ulikuwa unaendelea.
Mgomo wetu wa hiari.
Kiasi kwamba jana ingelikuwa haiwezekani kwa hizi
Mheshimiwa
Mnajua madhara yake.
mnavyotaka, jana mngetupa maelekezo kwamba leo tuendelee na kazi.
Huko yaje tu madhara yote.
Mfawizi. Mheshimiwa mfawizi, mimi nikutoe hofu.
Yaje tu.
Sisi tumeteseka sana.
Tunayataka hayo hata
Mnayajua.
Tumeteseka sana.
Kwanza mnajua. Kwa sababu
Mheshimiwa mfawizi, tuomba tukusikia kidogo.
Tumeteseka sana mzee.
mnayajua madhara ya mgomo
Madhara yake tunayajua.
Madhara yake
ni yapi?
Sawa, kwanza mpaka sasa hivi watoto wetu hawajaenda shule. Hilo ni moja, ni madhara.
Okay, madhara yake makubwa.
Sawa.
Kwanza madhara ya kwanza, unasikia?
Uchumi unadorora wa halmashauri ya jiji.
Achana na uchumi. Madhara ya kwanza ya mgomo, tunaumiza wananchi hawana kosa.
Sawa.
Kwa hiyo
mwenye makosa ni nyie
Wao
kila mtu
viongozi.
wenyewe wanapanda bajaji.
Ni nyie viongozi.
Daladala imekaa hapa,
ya pili,
Mwenye makosa ni nyie viongozi.
Sawa.
Mbona hii bajaji inang'ang'aniwa ina nini hapa ndani yake?
ikiendelea hali hii, sheria inachukua nini?
Mbona vichwa vichwa?
Mkondo wake. Basi sisi tunakuomba mheshimiwa,
tunanunua bajaji tunaacha ice.
Sawa?
Tunanunua bajaji
Tunauza ice
kama kweli
tuacha ice.
tunanunua bajaji.
tunaiendesha hii nchi kisheria, basi tufanye kila kitu kisheria.
Acha tuuze ice tununue bajaji tufanye kazi.
Kwa sababu mpaka sasa hivi mmeenda nje ya sheria, bajaji mmeziruhusu zifanye kazi pasipo nje
Na mlituondoa mkatupeleka Mirongo.
Pasipo na sheria.
na leseni yake.
Hayo
Sasa sisi tunaomba hivi, we ni mpya umekuja jana na ujio wako enda ni mzuri, lakini wewe huwezi kuwa bora kuliko mkuu wa mkoa, yeye ndo mwenyewe mkoa.
Mmesema Costa ndo zinatakiwa mjini.
naitwa Joseph Zombwe Michael, afisa wa LATRA mpya mkoa wa Arusha. Basi nitumie nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kutukutanisha hapa katika viwanja hivi vinaitwa vya Kilombero. Nimekuja hapa kwa kujaribu kuangalia hali ilivyo mara baada ya kuona asubuhi wakati naamka naona watu wanapanda kwenye maguta na nini, nikawa sifahamu nini kinachotokea. Lakini nitumie wito huu kuwakumbusha wasafirishaji wenzangu, jukumu letu sisi katika usafiri kwanza ni uhai, uchumi na kukomboa muda. Sasa kwa leo tayari kwa kitendo kilichofanyika cha kusitisha hizi huduma imeleta madhara makubwa sana kwenye swala zima la uhai wa binadamu, uchumi pamoja na muda. Kwa hiyo nitoe wito kwa wasafirishaji wote wa daladala kuhakikisha kwamba waanze kutoa huduma. Na niwahakikishie kwamba serikali inafanyia kazi kwa umakini mkubwa changamoto zilizopo hapa mkoani Arusha. Biashara yote duniani inataka ushirikiano. Biashara yote unapofanya ukitaka kufanikiwa ni ushirikiano. Wewe upate na yeye apate na serikali ipate. Kwa hiyo nitoe wito kwa wamiliki wa vyombo vya moto wa daladala mkoani Arusha kuhakikisha kwamba wanaanza kutoa huduma kwa wananchi, wasiwatese bure, kwa sababu changamoto zao serikali imekwisha sikia na zinafanyiwa kazi. Lakini sambamba na hilo, mgomo huwa hauna matokeo mazuri kwa mtu yoyote. Kwa hiyo nitoe tahadhari, kwa sababu sheria ziko wazi na madhara kama hali hii ikiendelea, kitu kimoja ambacho sheria inavyoelekeza, tutafuta leseni. Tutafuta leseni na tutahakikisha sasa tunahakikisha kwenye hizo njia tutatoa vibali rasmi kwa vyombo vya moto kutoka sehemu yoyote viko kuchukua. Ikifutwa leseni hutapata leseni tena. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa aliunda kamati, na ile kamati iko chini ya mwenyekiti wa mkuu wa wilaya, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, na katibu ni LATRA.
Ile kamati imefika asubuhi, toka asubuhi nimekwisha angalia, imeshafanya kazi nzuri sana na imekuja na mapendekezo ambayo ni mazuri. Tuko kwenye hatua ya utekelezaji. Kwa hiyo limetokea hili jambo, ni wakati wa utekelezaji. Na uzuri, ile kamati ilikuwa inashirikisha wako watu wa bajaji, wa pikipiki, wa daladala, kuna mabasi makubwa. Kwa hiyo ilihusisha watu, taasisi zote za serikali zinazohusika, TARURA, TANROADS iko pale. Kwa hiyo sasa hivi tunajipanga kuanza kutekeleza maazimio ya kamati. Kwa hiyo lazima tutembee na maazimio ya kamati. Mkuu wa mkoa ameshatoa siku 7. Mimi ameshaniagiza kutoka jana kwamba umefika, anza kushughulikia matatizo hayo, na ndani ya siku 7 ameshapata kuona kwamba kazi imefanyika. Na nikuhakikishie kwamba sisi tumejipanga vizuri. Tumejipanga vizuri, tulikuwa jana na viongozi wao kuanzia saa 8 mpaka saa 12:30. Kwa hiyo sisi tumejipanga vizuri, niwahakikishie ndugu zangu, na ili mambo yaende vizuri, ninawaomba tena kwa unyenyekevu mkubwa tutoe huduma kwa wananchi ili muiachie kamati iendelee na utekelezaji wa maazimio. Na maazimio ni mazuri, maazimio ni shirikishi.
Kwa jina naitwa Ego ni Bashingwa. Kwa hilo swala ambalo amekuja yeye kuomba kwamba madereva tuingize magari barabarani, tumeshaomba na tumeshavumilia vya kutosha. Sasa hivi hatutaki magari, tunataka bajaji ndio zifanye kazi ya daladala. Sisi tutakuwa tuko fresh, tutauza magari tununue bajaji tufanye kazi. Lakini tofauti na hivyo hakuna kitu kitakachoamuliwa hapa. Yaani hapa tutakuwa tunahangaishana tu. Litopita tangazo hapo bajaji kamata kamata ondoa zifanye kazi ya daladala. Sisi tunarudi kazini wala hatuna shida. Hatuna kinyongo kabisa. Na swala sijui la mfawizi anakuja kusema kututisha hapa, anatuambia oh, tafutia leseni. Sisi tunahitaji afute leseni za daladala zote na sisi tumiliki bajaji, tuendeshe bajaji, biashara ishe. Ndio hicho.